Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Leo tukiwa tuko katika siku ya 23 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuko katika siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo tunatarajia huenda ikawa pengine ni ya mwisho, isiwepo Ijumaa nyingine katika Ramadhani hii au ikawepo. Lakini Ijumaa ni siku ya kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu kwa wingi, hasa kwa kuwa tumefunga, hasa kwa kuwa tuko katika mwisho mwisho wa masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukithirishe sana kuomba dua zetu katika siku ya leo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, Allah atukubalie matendo yetu, Allah awaponeshe wagonjwa wetu na kuwapunguzia maumivu, Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tumekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, tukikumbushana tena katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana kuhusu hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anayosema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, rahima anfu, amepata hasara, thumma rahima anfu, kisha amepata hasara, thumma rahima anfu, kisha amepata hasara. Qila, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ya Rasulullah, ni nani huyo unayesema amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara, ukasisitiza mara tatu tatu? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man adaraka abawaihi, yule atakayewadiriki wazazi wake, yani yule atakayepata akaishi na wazazi wake hali ya kuwa yuko wako katika dunia, inda kibari, wakawa ni watu wazima hawa wazazi wake, ahadihima au killahuma, mmoja wao au wote wawili, akapata bahati ya kuishi nao wakiwa wako duniani, akapata kuishi nao, falam yudkhil aljanna, kisha mtu huyo akawa hakuingia katika pepo. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko katika kumi la mwisho wa Ramadhani, kila mmoja anakimbilia kufanya ibada za aina mbalimbali. Lengo na madhumuni ni kutaka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo na madhumuni ni kutaka kukutana na Lailatul Qadri, lakini hakuna Lailatul Qadri bora kama wazazi wako. Kwanza waridhishe wazazi wako, kwanza hakikisha unaishi na wazazi wako kwa wema. Jiulize maswali mimi na wewe, kutoka Ramadhani imeanza mpaka leo, je, tumewajulia wazazi wetu? Je, tumewasaidia wazazi wetu? Je, tumewaangalia wazazi wetu? Kuna baadhi yetu wanafanya maftari, wanamwaga mavyakula mengi wanapika, lakini wazazi wao hata chakula kimoja chakula ni shida. Kuna watu ambao leo hii kukimbilia mwisho wa Ramadhani wana mbio, mishipa imewasimama kukimbilia nguo, wataka mawake zao wavae mabuibui matatu ya Idi, wawanunulie nguo, wanunulie watoto wao, lakini hata ile kanga moja kumnunulia mamake akampelekea, au kutafuta kofia moja akampelekea babake kwa ajili ya Idi, mtu halimshughulishi hilo. Haya ni katika makosa makubwa sana. Pepo ya kwanza tulio nayo baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, iko kwa wazazi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kipaumbele wazazi baada ya kutaja kumwabudu yeye, jambo lililofuata Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia kuwatii wazazi wetu. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza hata kama hawa wazazi wetu watakuwa sio Waislamu au watakuwa wanatupelekea kutaka sisi tufanye ushirikina, tufanye mambo ya kuacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akatukataza, akatuambia tusiwatii katika jambo hili, lakini akaweka msisitizo akasema wasahibu ma fi dunya maarufa, lakini tuhakikishe kwamba tunawafanyia wema, tunaishi nao kwa vizuri, hata kama mzazi wako sio Muislamu, hata kama mzazi wako ni mshirikina, hata kama mzazi wako ni mtu mbaya, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia usimfuate katika lile baya lake, lakini bado mfanyie wema, muangalie, mtunze, mlishe, kaa naye vizuri, mpe maneno mazuri. Nani kama mama? Mimi na wewe hapa tulipo Tukiwa tuna gesi tu, tumeshiba tu tumbo letu, dhiki tunayoiona pengine saa moja mawili mtu anahangaika, pengine atoke aende hospitali, lakini mama amekuchukua katika tumbo lake miezi 9 akakubeba, halali vizuri, hali vizuri. Wakati mwingine badala ya kula sambusa anakula udongo, wakati mwingine badala ya kula maandazi anakula mchanga, wakati mwingine ananusa vitu vya ajabu ajabu. Yote hii ni kwa ajili yako. Leo hulithamini hilo, hulioni hilo, wewe unaacha kumpuuza mama yako, wewe unaona mke wako na watoto wako ndio bora. Hii sio sahihi. Tuangalieni sana katika maisha yetu. Kama tunaitaka pepo, basi tusiwapuuze wazazi. Kama tunataka pepo, tuwathamini kwanza wazazi wetu. Hivi tuangalie kiasi gani wazazi wetu, mababa walivyokwenda mbio kuhakikisha sisi tumesoma, sisi tumevaa, sisi tumekula, sisi tumekaa sawa. Leo unampuuza mzazi wako, unamfanya hana maana. Hiyo ibada yako unaokwenda kuswali visimamo vya usiku, hiyo kiamu leili yako unaoifanya, hiyo funga yako unaoifanya, hiyo Lailatul Qadri yako unaoitafuta, kama hujakuwa na mahusiano mazuri na wazazi wako umepata hasara, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema mara tatu neno hili, amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Akaulizwa, ya Rasulullah, ni nani aliyepata hasara? Asema yule ambaye amejaliwa kuwa na wazazi wake katika utu uzima wao, mmoja wao au wote wawili, kisha mtu huyu asiingie katika pepo. Wazazi isiwe ni sababu ya wewe kuingia peponi, wewe umepata hasara. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwatii wazazi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala wazazi wetu waliokuwa duniani awape afya njema, na wale waliotangulia mbele ya haki Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu na awakunjulie makaburi yao. Na yule ambaye wazazi wake wametangulia bado anapaswa kuwafanyia wema wazazi wake kwa kuishi vizuri na ndugu wa wazazi wake, kwa kuishi vizuri na marafiki wa wazazi wake. Huko ndio kumfanyia wema mzazi wako aliyekufa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.